Kwa majina naitwa Jackton Onyango, mimi ndio youth leader wa Bunge la Wananchi ya Mathare. Nikitaka kwanza kunena, niko na mambo machache, sina mingi leo. Nikianza, nataka kuanza na Nairobi County. Tumechoka na county government ya Nairobi. Sakaja kazi imemshinda. Kazi yake ni kucheka na wamama na tumpuli yake. Mnasemanga Sakaja ati amesoma. Amesoma wapi na kulu Nairobi imemshinda? Umeshawahi ona gavana mwenye hata kusanya takataka inamshinda? Nairobi inanuka, Nairobi kai kama capital city. Na mnatuambia mambo ya totem ya Sakaja. Tena nikiendelea kuongea hapa mambo ya Nairobi County, wabunge wa Nairobi, wa MCA wa Nairobi, wa MCA wa Nairobi, wacheni kukula pesa ya Sakaja. Huyu Sakaja mngeza impeach mapema sana, juu hakuna kazi anafanya. Mtu anachukua bilioni mingi ananunua nayo kitanda. Saa hiyo job problem iko hapa Nairobi. Hata kazi yenye kina Sonko waliacha, hii mambo ya kuemploy youth hakuna hapa Nairobi. Kazi yake ni kutembea, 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 hana kazi ya kufanya. So mimi napinga Sakaja. Sakaja ni one term. Mwenye amenikuja kuniconvince ni Sakaja ni two term. Kuja na agenda yako uniambie Sakaja amefanya nini tangu achukue hii uongozi. Kwa Sakaja naye najua ni one term. Mimi na support Babu. Babu, wewe simama imara, tutakufa na wewe. Upewe party usipewe party, tuko na wewe hadi mwisho. Nikiendelea sasa kuingia kwa national politics, mimi na support broad-based government juu kazi yenye wamefanya kwa hii broad-based government ndio Nyanza tumepata maendeleo. Mi kama mtu wa Nyanza tumeona watu 3 yenye Ruto amefanya. Saa hii ukiangalia wabrother wetu wa mlima saa hii wanalia ati kila kitu ndio mabei, kila kitu ndio mabei. Isikusumbue, nyinyi ndio mmeweka Ruto. Wacha Ruto afanyie Wakenya kazi. Saa hii mmezibiwa njia zote za kuiba, so mnaimba one term. Hakuna mambo ya one term, ni two term. Ukitaka kujua Ruto ni president, ona saa hii amefanya kwa football. Saa hii wachezaji wanatia bidii. Ukiona saa hii kila mtu anatamani kuwa footballer juu ya ile pesa inayopea mafootballer. Kitambo kwenzi ya Uhuru, kwenzi ya Kibaki, mafootballer walikuwa wanahangaika, walikuwa wanalala kwa nini, kwa airport, hawana fare hata ya kuenda ng'ambo wakienda kucheza. Saa hii kila footballer ni milionea. Ukiwa tu player wa Harambee, wewe umesha kuwa milionea. Na kwa kazi ya Ruto hapo lazima tupongeze William Ruto kuunite youth. Ameweka youth pamoja. Saa hii kila saa sisi ni Wakenya tuna support Harambee Star. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama MJC nasema itafanya Ruto aende two terms juu anajali maslahi ya vijana. Ya pili, nikitaka kusupport broad-based government, unataka Ruto aende one term, unataka kunipea nani? Mtu kama Matiang'i. Matiang'i ukiangalia vizuri ako na watu wangapi wenye watamsupport? Ama mnataka Matiang'i akuwe president juu watu wa mlima bado warule hii country? Tumechoka na uongozi ya watu wa Mount Kenya. Ukiona leader yao Gachagua, kazi yenye ameenda huko kufanya ni kuongelea tu mambo ya Raila, Raila. Hana agenda vizuri. Umeshawahi ona kiongozi anaenda ng'ambo na huko hana agenda, anafanya watu wao na unaona mtokoi. Hiyo ndio kiongozi kweli? Ya pili, Kalonzo naye ni muoga, Kalonzo naye ni mama. Yeye akuja simame women rep Nairobi, hata Passaris atashinda Kalonzo. Ukiangalia Kalonzo vizuri, ako na pesa ya kukampeni, hata supportiwe na kina nani, ako na voice. Hii Kenya inataka mtu mwenye akisimama tu hivi kwa podium kwa masaa 2, kwa dakika kama 2, uongo kama 100. Hiyo ndio inawezana na mtu wa Kenya. Ukiwa politician lazima mdomo yako kuwe tamu, lazima ujue kudanganya.
Huwezi fanyia kila mtu kazi zote. Unataka kuja chimbe milango yetu ujue Ruto anafanya kazi, ama unataka kuja fanya ndio ujue anafanya kazi. So mimi na support broad-based government fully. Hamwezi ni convince na watu wa mlima. Ukiona Wakisii wanasema Matiang'i, miwa ama na ndizi itapeleka Matiang'i kwa sababu hawana vote. Uniambiwe miwa lini imeshapiga kura, watapeleka Matiang'i. Ukikuja huku sasa naona DPP hii ni ya party ya UD pia imeshagawanywa. Natembeya najua narudi kwa government. Juu Natembeya ameshajua obvious hawa jamaa hawana agenda vizuri, hawana yani agenda yao, yani wenye wana agenda yao ni one term, hawana maeneo na Kenya. So mimi nasema sisi kama jamii wa Jaluo tu support William Ruto hadi 2027. Mambo ya kuchagua president mwingine tuangalieni 2032. Hiyo ndio nasema hivi.
Kama former youth leader, majina yangu yote naitwa Peter Omondi Omolo. Ya kwanza, Arabia. Ya kwanza, mimi kama mwanasiasa nataka kuongea kuhusu mambo ya Siaya. Siaya huko kwetu tumepata shida mingi sana. Kwanza stima, watu ambao kuna stima ni 20%. Mimi kama mwanasiasa, Ruto ametufanyia kazi, ametupatia hiyo nafasi, na mimi ninakuambia pia Wandayi, unisikie leo, sisi huko tunatumia sola. Sasa mimi nakuambia hiyo jukumu umepewa ili usambaze stima kila mahali, watu wawe na stima, watu waache kutumia sola. Umewekwa hapo ili usaidie watu wetu, na kama huwezi utuambie. Ya pili, mimi na support William Samoei William Ruto, na mimi nawaambia wale Wajaluo ambao still wanapinga uongozi wa William Ruto, mjue ya kwamba William akianguka 2027, sisi kama Wajaluo ambao tuko broad-based government tutakuwa na aibu mzima sana. So mimi ninaomba wale ambao waja recognize broad-based, mu recognize broad-based. Hii broad-based inasaidia wa vijana, wanapata pikipiki. Tunaona yale mazuri ambayo broad-based inafanya. Ukiona hata upande wa samaki, fishing programs iko, Wajaluo sahii wanauza samaki na mipango ya fish imetengenezwa mzuri. Hizo ndio vitu ambayo naweza ona Ruto akifanya kazi. Tena ukiona kama wana bodaboda, mapikipiki wanapewa pikipiki, tunaona. Na hata wale ambao walienda State House walipata pikipiki, mataila walipata. So huyu kijana hata nikiona wanamchukia, huyu kijana is the best. Kijana hata akitusiwa, akiongelewa, hana haja na mtu. Yeye kazi yake ni kuchapa kazi. Wale maminista wamechaguliwa wafanyie raia kazi, wawache kuwa kupatia Ruto kazi ngumu. Juu hao ndio wanapea Ruto kazi ngumu. Ruto hata kuja mpaka huku kwa ground kuona mwananchi wa kawaida amepata nafasi ya kazi. Hao wenyewe ndio watembee ground to ground ili wainue vijana, vijana apate kazi, Gen Z apate kazi, aache kuyumbayumba. Gen Z tunataka andikwe kwa serikali. Si mimi kama mwanachama ninasema ya kwamba mambo ya Nairobi, sisi kama wana ODM hatutaongelea governorship ya Nairobi mpaka Baba Raila Amolo Odinga atupatie mwelekeo. Mimi naona watu wanasema Babu Owino, waongojee baba aseme. Baba ndiyo kiongozi wetu na yeye ndiye anatupeleka Canaan, anatuambia tunaenda hii huko, akituambia juu sasa kesho tunaungana kirasmi na William Samoei Ruto. Kesho tunaenda kuungana hii chama ya ODM na chama ya UDA, tunaenda kuwa kitu kimoja, kutengeneza chama ambayo itakuwa na ushindi mkubwa Kenya hii, na ndio najua ni chama cha Baba Raila Amolo Ruto atasimama kwa ODM. Ruto, wachana na UDA. UDA imeisha, wewe kuwa kwa chama ya ODM ili upate ushindi. Kitu ambayo nakwambia, running mate, Ruto running mate, whether you like it or not, sisi tunakuambia tuko na mama mzuri, mama ambaye amekuwa nafanya kazi, mama ako na ushujaa, Mama Wanga. Huyo ndio tunakuambia, huyo mama apewe running mate. Sisi tunataka kurecognize wamama, hata wamama wawe na sauti. Wanapo tunachukua huyo Mama Wanga, wamama wawe na sauti Kenya hii. Wamama wamekosa sauti, ndio kwa maana tunataka raundi hii deputy president pia huyo mama. Asanteni.